Makamu mwenyekiti wa CCM Bara Abdulrahman Kinana amewajibu Chadema kuwa hoja zao za katiba mpya, sheria ya uchaguzi, rais Mzanzibari na majimbo zinalenga kuwagawa Watanzania. Kinana amesema hayo jana alipozungumza na wana CCM wa mkoa wa Dodoma kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete. Alisema hivi: sheria ya uchaguzi iliyopo ni nzuri na bora kuliko sheria zilizopita, na muhimu watambue kuwa sheria ya uchaguzi sio njia pekee ya kushinda. Ni lazima uwe na sera nzuri, kukubalika kwa chama na wagombea wanaoteuliwa na kujipanga vizuri kwa ajili ya uchaguzi ujao ndio mtaji wa ushindi. Kinana ametoa mfano wa nchi jirani bila kuitaja kwamba wamepigania katiba na tume huru ya uchaguzi kwa muda mrefu na wameipata, lakini kuna watu wamegombea mara 6 na hawajashinda uchaguzi. Sisi hatukatai kukosolewa, hatukatai kusahihishwa, lakini hatukubali kushutumiwa kwa mambo ambayo hayapo. Kinana ameyasema hayo kujibu hoja za Chadema kwenye mkutano na kwenye maandamano na mikutano ya hadhara mikoani, wakitaka katiba mpya, sheria ya uchaguzi, wakieleza maeneo ya nchi kuuzwa kwa sababu rais ni Mzanzibari na suala la kuondoa mamlaka na mikoa na kuanzisha majimbo. Amesema suala la katiba mpya CCM imekubali kwa kuweka utaratibu, lakini Chadema wamekuwa kikwazo na wameshawahi kujitoa kwenye mazungumzo na CCM wakitaka wasikilizwe pekee bila vyama vingine vya siasa, wakidai wao ni chama kikuu cha upinzani. Kinana amesema hata kwenye mchakato wa mabadiliko ya sheria tatu za tume ya uchaguzi, sheria ya msajili wa vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, Chadema walipeleka Bavicha, Bawacha, bunge la wananchi na uwakilishi wa chama na mawazo yao yalisikilizwa. Kuhusu hoja ya Chadema kwamba rais asiwe na mamlaka ya kwenye tume huru ya uchaguzi, Kinana amesema dunia kote haiko hivyo. Kama rais hateui atakuwa na mamlaka ya kuwaondoa wenyeviti na makamu mwenyekiti inapokuwa inabidi kufanya hivyo. Amesema hoja ya Chadema kwamba Zanzibar wana wabunge wengi wakati idadi yao hawafiki hata watu milioni 2 haina mashiko, kwa sababu kuna nchi nyingi zina idadi ndogo ya wananchi lakini wabunge ni wengi. Kuhoji kwamba Zanzibar wenye watu milioni 2.2 kwa nini wawe na majimbo 71 haina mashiko. Namibia ina watu milioni 2 lakini wabunge wapo 107. Seychelles ina watu 107,000 lakini wabunge wapo 35. Lesotho ina watu milioni 2.3 lakini wabunge wapo 130. Sasa kusema jimbo la Temeke kuna wapiga kura 3,000 na jimbo moja Zanzibar ina wapiga kura 7,000 si sawa sawa. Kuhusu rais wa Zanzibar amesema hilo ni sehemu ya matakwa ya kikatiba na kusema anauza maeneo ya bara kuliko Zanzibar sio ya kweli. Kampuni binafsi ya kimataifa ya kuhudumia makontena Tanzania TICTS imekuwepo tangu serikali ya awamu ya 3, awamu ya 4, awamu ya 5, awamu ya 6 imeondoka na kuweka DP World, imekuwa ni tatizo. Mkapa Benjamin, rais wa awamu ya 3, amebinafsisha mashirika zaidi ya 200 yalikuwa Mzanzibar. Benki ya NBC iliyokuwa benki ya biashara, shirika la reli lililobinafsishwa kwa kampuni hodhi ya mali za reli Ladco na ATC, shirika la ndege la Tanzania, yaliyobinafsishwa yalikuwa ni Mzanzibari. Jamaa zetu hawa wanatumia kanuni ya Goebbels, Joseph Goebbels aliyekuwa mkuu wa propaganda wa serikali ya Kinazi ya Ujerumani, ya kusema uongo mara nyingi ili uonekane ni ukweli. Wakaanza kuzusha jambo ambalo wanataka kuwa ajenda yao ya uchaguzi kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina rais Mzanzibari ambaye anataka kuihujumu upande huu wa bara wa muungano. Wanataka Watanzania wahamishwe, wajenge chuki juu yao ili iwe ajenda yao ya uchaguzi. Kwa muda wa wiki kadhaa, ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walipata uhuru mkubwa sana. Wamefanya maandamano, wamefanya mikutano ya hadhara, wamezunguka sehemu mbalimbali nchini, wamezungumza mambo mengi sana.
Awali mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma Alhaji Adam Kibisa akimkaribisha Kinana kuzungumza na wanadodoma amesema mkoa huo umewakataa wapinzani kwa sababu wanatoa matusi, kejeli na dharau. Wananchi wa Dodoma wamekataa upinzani kwa mambo matatu. Kwanza, Dodoma ni makao makuu ya CCM. Pili, hawapendi matusi, dharau, kejeli, tunapenda amani. Wapinzani wajiongeze kwa kuacha matusi, fujo na wajirekebishe kwenye hoja. Amesema CCM ndio chama imara na kwa Dodoma wananchi wenye migogoro ya ardhi wamekuwa wakikimbilia CCM bara, ambayo kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri wameweza kupunguza malalamiko ya migogoro ya ardhi. Mimi ni Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.